Kuanzia siku hii ya leo limekuwa jiwe kuu la pembeni ambalo kwalo tunastahili kuokolewa, maana hakuna jina jingine wanadamu waliopewa lisipokuwa jina la Yesu Kristo peke yake. Nasema haleluya! Nasema haleluya!
Amen.
Na ndiyo sababu tuko maeneo haya ya Kibarani. Bwana ni mwaminifu na anatupenda, anatupenda sote, anakupenda vile ulivyo, anakupenda katika hali yote uliyo nayo. Hata kama jana ulilala kwa njaa, bado upendo wa Mungu unabaki katika maisha yako. Hata kama jana ulikosa kila kitu unahitaji, bado Kristo anakupenda, na kwa sababu hiyo alikufilia pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya upendo mwingi wa Bwana alitufilia pale msalabani ili sisi tukawe huru, ili sisi tukawe wazima, ili sisi tukawe na ushindi, ili sisi tukapate uponyaji, ili sisi
Tukaitwe wana wa
Mungu aliye hai. Sema amen. Sema amen. Naomba tuombe tunapoongea katika neno. Biblia inasema ya kwamba Yesu akamjibu shetani katika Mathayo 4, akamwambia kwamba imeandikwa. Imefanyaje?
Imeandikwa.
Sisikii sauti, akasemaje?
Imeandikwa.
Akamwambia shetani ya kwamba shetani alimjaribu Yesu, akamwambia kwamba ikiwa kweli wewe ni mwana wa Mungu,
Ehe.
badilisha jiwe hili likuwe mkate. Yesu akamwambia maneno mazuri ya kwamba imeandikwa ya kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali katika kila neno linalotoka katika kinywa cha Bwana. Hatuishi wapendwa kwa sababu ya kile chakula kula kila siku. Lipo neno linaloleta uzima ndani yetu, lipo neno linalotupatia matumaini, lipo neno linaloleta faraja, lipo neno linalotuinua tuingie katika anga nyingine. Bali wakati kama huu tunaposikiliza neno la Bwana, naomba tukue unipe masikio yako mazuri tuweze kuisikia neno la Bwana katika maeneo haya. Naomba tuombe na tumwamini Bwana Mungu wetu na Baba wa upendo, katika jina la mwanao Yesu Kristo tunalisifu Bwana jina lako katika anga hii ya Kibarani, jina ambalo Bwana limepita majina yote, jina lenye uwezo na lenye mamlaka, jina lenye ushindi na lenye baraka, jina linalosamehe, jina Bwana ambalo mfalme linafungua, jina ambalo limebeba uponyaji, na ndilo jina Bwana tunaliinua maeneo haya ya kwamba Bwana tunapoingia katika neno lako, ninaomba Yesu kaseme nasi, ninaomba Bwana ukaachilie upenyo wa ajabu, neno lako likapenye katika masikio yetu, neno lako Bwana likapenye katika anga hii ya Kibarani. Bwana neno lako likapenye anga nzima ya Bokoboko. Yesu, neno lako likapenye kila sehemu Bwana katika maeneo haya, ili Bwana jina lako likatukuke. Yesu, kalilete neno lako Bwana lenye faraja na lenye kuinua, lenye kuponya na lenye Bwana kuleta uzima, lenye kuleta chemi chemi ya ajabu ndani ya maisha ya watumishi wako katika jina lako. Na Baba, ninapotumika ninaomba Bwana ukanitumie kama chombo kwa ajili Bwana ya watu wako hawa, kwa utukufu wa jina lako, maana Kristo unastahili. Bwana, jeshi lako likasimame Bwana, malaika wako wakasimame, Roho wako Bwana akanene ujumbe kwa ajili ya watu wako, ili jina lako likatukuke. Maana Mungu mwaminifu. Bwana, nitumie kama chombo, nitumie Bwana kama sauti, nitumie Bwana kwa uwezo wako mkubwa, maana uaminifu. Naomba haya yote kwa imani katika jina la mwanao Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Mtu aseme, mtu mwenye uzima aseme amen.
Haleluya.
Haleluya, watu wa Bwana. Namshukuru Mungu jioni hii ya leo ambayo Bwana amenipa nafasi kusimama katika mtaa wa Kibarani maeneo haya Bwana, ili akalilete neno lake.
Mungu ni mwaminifu na ana ahadi nzuri ndani ya maisha yetu, na ndiyo maana tumekuja katika anga hii kuleta neno. Naomba niseme majina yangu ili kwamba usiseme sana, yule jamaa alikuwa anaongea sana, hatumjui ametoka wapi, hatumjui kwao ni wapi, hatumjui anaenda kanisa gani. Niko na kanisa. Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe!
Amen.
Naitwa mchungaji Reverend Captain Gabriel Piko. Hapo katikati nimeacha jina moja inaitwa Jindwa. Sasa ukisikia hayo majina unaweza jua mimi nimetoka wapi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa wale Mijikenda mimi ni Mrabai Chidamu ama Padamu, ni Mrabai. Wale Warabai wote Bwana Yesu asifiwe. Wale wa Mijikenda niko Yesu.
Amen.
Yesu ni muto. Yesu unaokola. Jivunie lugha yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Zaidi ya yote nimetoka katika kanisa la SK inaitwa Anglican Church of Kenya. Na maeneo haya hatukuja kuhubiri kanisa, hatukuja kuhubiri dhehebu, hatukuletwa hapa kwa sababu ya nguvu ya kanisa. Tumeletwa katika maeneo haya kwa sababu ya nguvu ya Jehova, kwa sababu ya damu ya Kristo iliyomwagika kwa ajili yetu. Maana kule mbinguni hatutaulizwa ulikuwa unashiriki dhehebu gani. Madhehebu ni ya hapa ulimwenguni. Bwana Yesu asifiwe. Maana wapo watu wanajivunia makanisa yao. Sikiza, safari ya mbinguni ni ya imani peke yake, ya kumwamini Bwana aliyetukomboa sisi kwa damu yake ya bei ghali. Wapi shangwe na vigelegele? Yes. Kanisa letu la Kibarani liko pale SK pale shule, na hapo ndio tunaabudu kila Jumapili. Zaidi ya yote ni branch tu, lakini main church iko pale kwa Punda SK, na Bwana anatutenda mema. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa neema ya Bwana ameniweka kuwa mchungaji wa makanisa haya, na tunaendelea kushiriki pamoja na watumishi wa Bwana ambao umewaona hapa wakirukaruka. Tuwapigie makofi. Praise and worship team wanafanya kazi nzuri. Tuwapigie makofi mazuri. Tupige makofi kwa ajili ya mchezaji kinanda pia, tumpee makofi yake mazuri. Wapi sadaka na makofi kwa vigelegele kwa Bwana?
Amen.
Amen. Naomba tupate neno. Naomba tupate neno. Ngojea kwanza. Na hiyo alisema. Sikiza aliyoyasema. Isaya, kitabu cha nabii Isaya sura ile ya 53 aya ya 3 hadi aya ile ya 5. Naomba nisikize karibu hii microphone. Hii speaker.
Isaya mlango wa 53, Isaya mlango wa 53 mstari wa 3 hadi wa 5 inasema, alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko. Na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao, alidharauliwa wala hatukumhesabu kuwa kitu. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali aliyejeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Na kwa kupigwa kwake sisi tumepona, na kwa mapigo yake Yesu Kristo Sisi sote tumepona. Haijataja mtu mmoja. Kila mtu amepona. Sema amen. Kwa mapigo ya Bwana peke yake sisi tumepona. Na hii ndio ujumbe wetu katika misheni hii, katika crusade hii tokea siku ya jana, ya kwamba tulihubiriwa ya kwamba Yesu aliteswa kwa sababu ya dhambi zetu, aliteswa kwa sababu ya mateso yako, aliteswa kwa sababu ya laana zako, aliteswa kwa sababu ya manyonge na mapungufu yako. Na ndiyo maana Bwana akasema ya kwamba na kwa kupiga kwake, na kwa mapigo yake, na kwa kuteswa kwake, na kwa kujeruhiwa kwake, na kwa kudharauliwa kwake, sisi tumepona. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana? Yes.
Asante Yesu.
Kuna uponyaji wa ajabu. Tunazungumzia juu ya kwamba kwa mapigo ya Yesu sisi tumepata uponyaji. Naomba tuangalie uponyaji ni uponyaji gani? Hebu twende Mathayo 7, noti Mathayo 7, Mathayo 18, 8:17. Mathayo 8:17 inasemaje?
Mathayo 8:17 inasema, ili litimie lile neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, mwenyewe aliutwaa
Nabii nani? Akisema akafanya nini tena?
udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu. Naye Yesu alipoona makutano mengi wakimzunguka,
Rudi hapo nyuma. Mwenyewe aliutwaa na
udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwa mapigo yake sisi tumepona. Mathayo anasema ya kwamba mwenyewe alichukua udhaifu wetu akayabeba na magonjwa. Tunamzungumzia Yesu anayeweza ponya. Tunamzungumzia Yesu anayeweza leta uzima. Tunamzungumzia Kristo mwenye kuleta ushindi ndani ya maisha yetu. Na jioni hii ya leo tunasema ya kwamba kwa mapigo ya Bwana, kwa mapigo yake sisi sote tumepona. Uponyaji wa kwanza ni uponyaji wa magonjwa. Unawezekana kwamba uko pale, unawezekana kwamba umetumia dawa nyingi, umeenda kwa waganga, umeenda hospitalini, unatafuta tiba, lakini mambo hayajakuwa sawa. Kuna wakati mwingine unapotibiwa unafikiri kwamba umepata uponyaji, unaporudi katika nyumba ndiyo magonjwa yanazidi. Tumekuja kukwambia habari njema ya kwamba Yesu mwenyewe aliteswa, Yesu mwenyewe alipigwa, Yesu mwenyewe alijeruhiwa, alitukanwa, alivikwa taji ya miiba, alikemewa mate, alidharauliwa kwa ajili ya hayo magonjwa unayopitia. Ndio anasema ya kwamba kwa mapigo yake sisi tumepona. Kuna uponyaji wa ajabu ndani ya Kristo, ya kwamba aliyabeba pale msalabani, aliyabeba yote, machungu yote, masikitiko yote na kila aina ya udhaifu, ili mimi na wewe tupate uponyaji. Tumekuja kuambia watu habari njema hii ya watu wa Kibarani, ya kwamba Yesu aliteswa kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya upate uponyaji kutoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nisaidie kabisa kusema amen. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana? Kuna uponyaji tunaopata ndani ya Kristo. Haijalishi ni magonjwa aina gani, haijalishi ni magonjwa ya sugu, haijalishi ni kansa, haijalishi ni presha. Yesu aliponya yote pale msalabani, aliyabeba ili kwamba tukawe huru, ili kwamba tukapokea uponyaji, ili kwamba tukaone uzima na tukawe nao tele tele. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Habari ni habari njema ya kuhusu uponyaji, ya kwamba kwa mapigo yake sisi tumepokea uponyaji. Unaweza kuwa umekata matumaini. Wapo watu wengine wanapokaa katika hospitali wanaambiwa na madaktari ya kwamba tumejaribu kwa uwezo wetu, tumekudunga sindano, tumekupima kila aina, lakini tumeshindwa. Sasa nenda nyumbani ukamngojee Bwana. Yaani hawataki kukwambia ya kwamba kile kinachongojewa baada ya haya ni kifo. Na ndio maana wanakwambia kwamba nenda nyumbani ukapumzike, ukamngoje Bwana. Yaani wanakwambia Usikufie hapo hospitalini, akakufie wapi? Nyumbani kwako. Lakini hakuna kifo kwa watumishi wa Bwana, hakuna kifo, hatutakufa. Biblia inasema ya kwamba katika Zaburi ya 118 inasema ya kwamba sitakufa bali nitaishi, nitayasimulia matendo makuu ya Bwana anayeishi milele na milele. Bwana Yesu asifiwe. Waganga wanaweza fika mwisho, madaktari wanaweza fika mwisho, dawa zinaweza fika mwisho, lakini Jehova hajashindwa. Yesu tunayemhubiri mahali hapa, hakuna ugonjwa ambao ulimshinda. Aliponya kila aina ya magonjwa, aliponya magonjwa sugu, aliyaponya yote. Kwa hivyo kwake kuna uponyaji wa ajabu. Unapomwamini peke yake inaleta. Unapomwamini Bwana unapokea uzima. Unapomwamini Bwana peke yake unakuwa na ushindi wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mateso na majeruhi ya Bwana Yesu Kristo yalileta uzima ndani ya maisha ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kupigwa kwake pale msalabani ilikuwa ni sababu ya mimi na wewe tukae wazima. Soma Yohana 10:10. Inasema juu ya habari ya kwamba mwivi haji ila kuiba, kuchinja na kuharibu na kuua, lakini mimi nani? Lakini mimi nani? Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, nalikuja ili wawe na uzima tena wawe nao teletele. Wapendwa, mateso ya Kristo pale msalabani ilikuwa ni kwamba sisi tukawe na uzima. Ndiyo maana Jehova alikuja, Yesu mwana wa Mungu alikuja kufa pale msalabani ili tukawe na uzima tena tukawe nao teletele. Ndiyo maana Yohana 3:16 inasemaje? Unisaidie pamoja, twende kwa maana
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata pekee ili kila
Ehe. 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 Ehe.
asipotee bali awe na uzima wa milele.
Bali Hebu tuanze pamoja, tuanze pamoja. 1 2 3 start. Kwa sauti kubwa Bwana. Huu mkutano ni mkubwa. Kwa sauti kubwa twende kwa maana.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa
Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee ili amwamini.
ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
For so God loved the world, and he gave his only begotten Son, that whoever believes in him should not perish, but have everlasting life.
Should not perish but have eternal life.
Kwamba hatujasoma, tumesoma. Na watu fikiria kwamba hatuna kazi ya kufanya, tumeacha kazi zetu mbalimbali. Wengine tumetoka kwa ofisi zetu na ndio maana tuko hapa. Haleluya. Wengine ni walimu wako hapa, wengine ni mainjinia wako hapa.
Amen.
Si kwamba tumekosa kazi ya kufanya, tumekuja kumhubiri Yesu aliyeleta uzima ndani ya maisha ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu alikuwa anaishi maisha ya kuhangaika. Mwanadamu alikuwa amepoteza, tunasema ni dira, amepoteza dira, network. Ni nini Kiswahili? Haleluya! Mwanadamu alikuwa amepoteza network mahali. Shetani alikuwa amemfinyafinya, mapepo alikuwa amemfinyafinya, ai, madhabahu ya uchawi yalikuwa yamemfinyafinya. Sikiza hii, madhabahu ya uganga na uchawi yalikuwa yamezuia wanadamu kutopata uzima, lakini Yesu akakuja kusulubiwa pale msalabani, akakuja kuteswa, akakuja kujeruhiwa ili mimi na wewe tupate uzima. Sema amen.
Amen.
Kwa mapigo yake sisi tumepona, hata uzima ni uponyaji wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uponyaji mwingine Yesu alituponya ni ukombozi, tupate wokovu.
Uponyaji mwingine, Yesu alijeruhiwa, Yesu alipigwa micheledi. Ilikuwa ni kazi ya kumkomboa mwanadamu. Mwanadamu alikuwa anaishi katika maisha ya giza, mwanadamu alikuwa ametengana na Mungu, mwanadamu alikuwa anaishi mbali sana na Mungu, na ndio ikambidi Mungu aulize, je, ni nani nitakayemtuma kwenda kwa ajili ya kuleta ukombozi, kwenda kukomboa wanadamu? Mbingu yote na malaika wote wakanyamaza. Yesu akasema, nitume mimi Bwana, mimi Bwana. Akasema, nitume mimi Bwana, nitaenda kuukomboa ulimwengu. Hivyo basi ni kwamba mateso ya Kristo yalileta wokovu ndani yetu. Mateso ya Kristo yalileta wokovu ndani ya maisha ya mwanadamu. Mateso ya Yehova pale msalabani ilikuwa ni kazi ya kumwokoa mwanadamu. Sema amen. Sote tumekombolewa kwa damu ya mwanawe Yesu, kwa damu ya kondoo ya Kristo tumekombolewa wapendwa. Hatuko katika tena komba la utumwa, hatuko tena katika maisha ya dhambi, hatuko tena katika maisha ya kufinyiliwa. Tumekombolewa na damu ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Amen. Kwa hivyo tumekombolewa sote, tumepokea uponyaji, tumepokea uzima, tumepokea wokovu kupitia kwa mateso ya Bwana, kupitia kwa mapigo ya Bwana. Na ndiyo maana tunasema ya kwamba kwa mapigo yake sisi sote tumepona. Hebu kama kuna mtu amepona siku ya leo, apigie makofi Yesu Kristo. Wapi sadaka ya uponyaji wa Bwana? Wapi sadaka na vigelegele kwa Bwana? Amen. Yesu ametuponya, Yesu ametuganga, Yesu amechukua laana zote. Kwa mapigo yake sisi tumewekwa huru. Haleluya! Kwa mapigo ya Bwana pale msalabani, kwa micheleni na taji ya miiba, kwa kutemewa mate, sisi tumewekwa huru. Wapi shangwe na vigelegele? Hebu nisomee Isaya 61 ujue kwa nini tumewekwa huru. Maana alikuja kutukomboa, alikuja kunena nasi tukawekwe huru, a freedom. Isaya 61, sema sana kwa sauti. Inasemaje Biblia? Mpaka 7.
Isaya 61:1-7 inasema, Roho ya Bwana Mungu
Roho ya Bwana Mungu ijuu, kwa maana
ijuu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu,
kufanya nini? Ni wahubiri wanyenyekevu. Ukisoma ile ya Luka 4:18 inasema ya kwamba ni wahubiri masikini habari njema. Endelea.
amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo,
Kuwaganga waliovunjika moyo,
kuwatangazia mateka uhuru wao,
Kuwatangazia mateka uhuru wao. Hebu mtu apige kelele, sema wa! Sema Yesu. Amen. Twende.
na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao,
Na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao.
kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliokuanzia hao waliao katika Sayuni, wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe.
Endelea. Kuitwa miti ya haki. Wapi?
Nao watajenga mahali pa kale palipoharibiwa, Watapainua mahali
Ehe.
palipokuwa zamani, watatengeneza miji iliyoharibiwa, mahali palipoachwa kizazi baada ya kizazi.
Amen. Amen. Ehe. Haleluya.
Nao wageni watasimama na kulisha makundi yenu, na watu wa kabila nyingine watakuwa wakulima wenu na watunzaji wa mizabibu yenu.
Ehe. Ehe. Watakuja. Ehe. Ehe.
Bali ninyi mtaitwa makuhani wa Bwana.
Ehe, mtakuwa. Haleluya. Ehe. Na nini tena?
Watu watawaiteni wahudumu wa Mungu wetu.
Ehe. Ehe. Ehe.
Mtakula utajiri wa mataifa na kujisifia utukufu wao.
Ehe. Haleluya.
Badala ya aibu yenu mtapata marudufu, na badala ya fedheha wataifurahia sehemu yao.
Ehe. Haleluya.
Katika nchi yao watamiliki maradufu, furaha yao itakuwa ya milele.
Ehe. Ehe. Haleluya. Inazungumza habari ya kufunguliwa na kuwekwa huru. Bwana Yesu asifiwe. Habari ni kwamba mateso ya Kristo pale msalabani, yani kuchubuliwa mapigo ya Kristo, ilikuwa ni kwamba sisi sote tukawe huru, sisi sote tukamtumikie Bwana, yani tukafunguliwe, tukawe watu wenye. Haleluya. Wapo watu mpaka siku ya leo wamefungwa fungwa na nguvu za giza. Wapo watu mpaka siku ya leo wanafungwa na nguvu za uchawi na uganga. Wapo watu mpaka siku ya leo hawafanikiwi kwa sababu ya uchawi, kwa sababu ya madhabahu ya giza. Nimeleta habari njema hii ya kwamba mateso ya Kristo yametukufungua sisi, yametukomboa sisi, yametuweka huru sisi. Unapoamini katika jina la Bwana unakuwa huru mfululizo. Haleluya! Unakuwa huru kweli kweli. Ndiyo maana Yohana 8:36 anasema ya kwamba basi Mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana? Mnapofunguliwa na Jehova mtakuwa huru kweli kweli. Watu wengine wanakimbilia waganga, watu wengine wanakimbilia hata wanadamu. Biblia inasema ya kwamba amelaniwa anayetegemea mwanadamu na kumfanya kuwa kinga, bali amebarikiwa anayemtumainia Jehova milele na milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Yesu aliteswa kwa sababu ya mimi na wewe tukaweze kukombolewa na kuwekwa huru, kufunguliwa, tukaishi maisha ya huru. Watu wapo wakati mwingine nafananisha na kuku waliofungwa. Kuna watu wamefunguliwa lakini hawajijui. Kuna watu wamefunguliwa lakini hawana habari. Unapofunga kuku kwa muda mrefu, anafika mahali anasahau. Unapomfungua anaangalia tu, anaangalia. Inabidi wakati mwingine umwinue na mguu, wewe toka. Ndio akifanya hivi anaona kweli, kumbe sijafungwa, nimefunguliwa. Ndio anaanza. Neno la Jehova linafungua watu. Bwana Yesu asifiwe. Wanaozoea kufunga mifugo kama mbuzi, kuna wakati mwingine unamfungua yeye analia tu mee mee, mpaka umpige. Ukimpiga akishtuka anafikiri kwamba nimewekwa huru, ndio anaanza kukimbia. Wapo watu wamefungwa lakini wamefunguliwa, lakini wanaishi katika maisha ya mateso. Yesu hayo aliyabeba pale msalabani. Yesu aliyabeba yote pale msalabani huru.
Ili mimi na wewe tukawe
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na haya yote, habari inayoleta ni njema hii ni kwamba yote Yesu aliyafanya, sema kwa neema. Tumekombolewa, tumepatiwa uponyaji,
tumeletewa uzima,
tumeletewa ukombozi, yaani wokovu. Yote yalifanyika bure. Sema bure. Sema bure. Na hii ndiyo habari ya wakati huu. Mahubiri ya siku hizi, mpaka wachungaji wanasema kwamba njoni nikuombee ukiwa na pesa. Hiyo si habari ya Kristo, hiyo si neno la Mungu. Watakao nishitaki wanishitaki, hata ukikuwa na bishop mahali hapa siogopi mtu, maana hiyo ndio injili nimeambiwa nilete maeneo haya. Bwana Yesu asifiwe. Yapo makanisa bado mpaka saa hii uponyaji ni mpaka ulipie, ni mpaka ulete pesa katika madhabahu ndio upokee uponyaji, ndio upewe maombi.
Watu wengi wanadanganywa eti kwamba leta 3,000 nikuvunjie madhabahu. Hiyo ni uongo. Tafuta katika Biblia uonyeshe. Bwana Yesu asifiwe. Habari ya kweli, injili ya kweli inayoleta uzima, inayoleta toba, inayokomboa mwanadamu ni injili Yesu aliyoipeana bure, na ndio maana akawaambia wanafunzi ya kwamba mumepewa bure, toweni bure. Najua hii watu hawaipendi, mumedanganywa sana. Kujeni kwa Yesu peke yake, siwaambii mkuje kwangu, kujeni kwa Yesu peke yake, mkamwamini yeye peke yake, naye atawaponya bure, naye atawakomboa bure, naye atawafungua bure, naye ataleta wokovu bure, naye atawasamehe bure. Wapi shangwe na makofi ya vigelegele kwa Bwana? Hiyo ndiyo injili ambayo haihubiriwi makanisani, injili ya kubarikiwa peke yake. Sikiza, Yesu aliyafanya haya yote bure. Yani we did not deserve anything. We have been given freely. Sema freely. Waefeso 2:8-9 inasema ya kwamba mumekombolewa bure, mtu awaye yote asijisifu, maana wokovu tumepewa bure, si kwa sababu ya matendo yenu, si kwa sababu ya kulipa pesa, si kwa sababu ya kuvunja madhabahu. Yote yamefanywa bure. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu ni wa bure, uponyaji ni wa bure, kufunguliwa ni kwa bure, msamaha ni wa bure.
Oh yes.
Tumefanyiwa hayo yote na Kristo kwa neema peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haya yote nawaambia ya kwamba Yesu alilipa gharama. Haleluya! Furaha yangu siku ya leo, jioni njema hii ya leo, ya kwamba nikikaa mahali hapa nikiendelea kukisha kuhubiri Injili, ni kwamba Yesu alilipia gharama. Alilipia gharama ya maisha yangu, alilipia gharama mahali ningelipa mimi, Yesu alilipa. Mahali ilikuwa niteseke, Yesu alilipa. Mahali ilikuwa nastahili kulipa pesa, Yesu alilipa yote na akamaliza yote. Sema amen. Sema amen. Hii ndiyo furaha ya wokovu, ya kwamba Yesu alimaliza msalabani yote. Yesu alimaliza kazi ya kumwokoa mwanadamu. Ni mimi na wewe tukaishi kwa imani, ni mimi na wewe tukamwamini Bwana, ni mimi na wewe peke yake tukamtumainia Bwana. Maana Yesu, Biblia inasema katika Waebrania ya kwamba damu na nyama za kondoo na fahali, Waebrania 10, kwamba damu na nyama ya fahali haikuweza kamwe kumsaidia mwanadamu. Maana hata agano la kwanza, agano la kale lilikuwa na kawaida za mwanadamu, lakini unapoendelea kusoma anasema ya kwamba ilibidi damu ya mwana kondoo, damu ya Yesu Kristo asiyekuwa na mawaa, asiyekuwa na dhambi, ailete damu safi ili kwamba imsaidie kumwokoa mwanadamu. Wapi shangwe na vigelegele? Ni damu ya Yesu Kristo ndio inanifanya leo nasimama. Ni damu ya Jehova ndio inanifanya narukaruka mahali hapa, maana Yesu alilipia gharama, maana Yesu alilipa kila kitu. Unapomwamini Bwana peke yake inawezekana. Haleluya!
Amen.
Hebu msomaji wangu nimalizie na kitabu cha Ufunuo wa Yohana 5:9. Wasikie habari njema jinsi Yesu alivyofanya kwa damu yake.
Ufunuo wa Yohana 5:9 inasema, nao waimba wimbo mpya wakisema,
Ehe. Inasemaje? Ehe. Nao waimba wimbo mpya wakisema nini?
wastahili wewe kukitwaa hicho
Wastahili hicho kitabu na kuzisoma.
muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa
Ehe. Twende pole pole. Kwa kuwa ulichinjwa. Ehe.
ukamnunulia
Aya.
Yesu.
Hii hata watu wasingeketi, naona watu wameketi hawajui kwa nini. Sijui kwa nini. Sikiza. Yaani wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu kwa maana ulichinjwa. Akafanya nini?
Mungu kwa damu yako
Ehe. Kwa damu yako akamnunulia Mungu kwa damu yake nini?
watu wa kila kabila na lugha.
Wapi shangwe na vigelegele? Bado mmesimama. Bado mmeketi. Bado mmeketi.
Mmeketi. Yaani ulinunuliwa na bado umeketi. Sijui kwa nini umeketi. Yaani Yesu alimnunulia Bwana watu wa kabila zote kwa damu yake. Sema ah! Sema ah! Hebu wapi shangwe na vigelegele? Yaani Yesu alichinjwa ili kumnunulia Bwana watu. Hebu endelea. Inasemaje?
Ili kumnunulia Mungu kwa damu yako,
Nimekwambia ukuje hapa, kwani umeenda huko? Wewe ni mhubiri.
ili kumnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa.
Watu wa kila kabila, jamaa, lugha na taifa. Usiondoke, bado unaenda. Ama hujafunguliwa bado, tukufungue katika jina la Yesu. Umefunguliwa, uko huru.
Amen.
Yes, endelee na injili. Watu akamnunulia watu wa kila kabila. Yaani kwa damu ya Yesu Kristo watu wote walinunuliwa. Amen. Kila kabila lilinunuliwa. Hatuko hapo kwa sababu ya makabila. Kila kabila lilinunuliwa, kila lugha ilinunuliwa kwa ajili ya Kristo, kwa ajili ya kumtumikia Bwana. Kwa hivyo nasema hivi ya kwamba hiyo damu ya Kristo ililipa gharama, ililipa gharama, na sadaka yake ilikuwa ni mwili wake. Bwana akautoa pale msalabani, akasema ya kwamba imekwisha, akasema ya kwamba imekwisha. Kuna magonjwa mengine Yesu alipotembea, wengine aliwaponya, lakini akakumbuka ya kwamba kuna wengine hajafika, ndio ikamlazimu ya kwamba aende pale msalabani, akaende akasaina kila kitu, akasema ya kwamba yote imefanya nini?
Yameisha,
Yote imefanya nini?
yamekwisha.
Kwa hivyo Yesu akamaliza kazi ya kumkomboa mwanadamu, akamaliza kazi ya kumponya mwanadamu, akamaliza kazi ya kumweka huru mwanadamu, akamaliza kazi ya kumsamehe mwanadamu. Wapi shangwe na vigelegele? Wapi shangwe na vigelegele? Kwa hivyo wapendwa, damu ya Yesu Kristo peke yake ndio imetukomboa, ndio imetuweka huru. Pokea hii na uende nayo nyumbani ya kwamba tumekombolewa kwa damu ya Kristo, tuko huru kwa damu ya Kristo, tumeponywa kwa damu ya Kristo, tumepata msamaha wa dhambi kwa damu ya Kristo, tumeinuliwa katika damu ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mapigo yake sema sisi. Sikia, Yesu akakubali kufa pale msalabani kuchukua laana zote. Biblia inasema katika Deuteronomy, inasema ya kwamba pamoja na Wagalatia, Deuteronomy na Wagalatia inasema hivi ya kwamba amelaniwa anayeangikwa kwenye msalaba. Yaani Yesu alichukua laana ya msalaba. Yesu alichukua laana ya msalaba ili mimi na wewe tukaitwe wana wenye haki, ili mimi na wewe tukawe watu matajiri, ili mimi na wewe tukawe watu wenye neema. Haleluya!
Amen.
Sisi sio watu masikini. Sema mimi sio masikini.
Mimi sio masikini.
Yesu alichukua madhaifu, alibeba hata umasikini ili mimi na wewe tukawe matajiri. Amen.
Amen.
Watu wengine wanafikiria kwamba tukihubiri hivi tunatafuta sadaka za kwenda kula nyumbani. No, tuko na Mungu, tuko na Mungu anayetulisha. Amen.
Amen.
Ninaongea hivi maana ninamjua Mungu. Tunaye Mungu anayeweza kutuhudumia. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo sababu tumekuja kuleta injili ya Bwana ya kwamba kwa mapigo yake sisi tumepona. Kwa hivyo kwa mapigo ya Yesu alibeba laana zote, mimi na wewe tukafanyike wana wenye haki. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Kwa hivyo Yesu anatawala. Ni kwa damu ya Kristo peke yake inawezekana. Ni kwa damu ya Kristo peke yake inawezekana. Yaani kwa mapigo yake Yesu Kristo sisi tumerudishwa kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa mbali kabisa na Mungu, na ndio maana Wathesalonike wa kwanza ama wa pili inasema ya kwamba Yesu Alikuwa ndani ya Mungu akiukomboa ulimwengu, akiupatanisha ulimwengu kwa damu yake na mwili wake, akatupatanisha sisi na ulimwengu. Kwa hivyo kwa mapigo ya Kristo sisi tumepata urejesho. Haleluya! Tulikuwa mbali na Mungu, lakini kwa damu yake akaturejesha pamoja. Kwa hivyo kama tumerejeshwa pamoja, sisi ni wana wa Mungu, sisi ni wateule wa Bwana, sisi ni wabarikiwa wa Bwana. Sema amen. Sema amen. Nimalizie na hii ya kwamba kwa mapigo ya Yehova, sema kwa mapigo ya Bwana, sema kwa mateso ya Yesu tumepata ushindi wa ajabu.
Kwa mapigo ya kwa mateso ya Yesu.
Wapi shangwe na vigelegele? Kwa mapigo ya Yesu Kristo sisi tumepokea ushindi wa ajabu. Biblia inasema ya kwamba Warumi 8:37 ya kwamba mnashinda kwa yeye aliyewapenda. Yaani sisi ni zaidi ya washindi na tunashinda kwa yeye aliyetupenda. Haleluya! Yupo Yesu aliyetupenda. Tumekuja kuwatangazia waganga na wachawi, hata mkeshe mkiroga, hata mkeshe mkiroga, sisi ni zaidi ya washindi. Hata mkeshe mkiroga, sisi tunaendelea kuhubiri Injili, maana yupo Yesu aliyeyabeba, yuko Yesu aliyebeba yote, ili kwamba sisi tukae washindi. Sema haleluya! Wapi sadaka? Makofi mazuri kwa Bwana. Yesu alikufa pale msalabani ili mimi na wewe tukae washindi, tukaishi maisha ya ushindi. Maliza na hii kitabu ya Waefeso 1:19 hadi mwisho, utumalizie na hapa. Yesu alikufa sisi tukae washindi. Waefeso 1:19
Waefeso 1:19.
nasemaje?
Na watakatifu jinsi na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo
Aliyo aliyo
kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake
ya uweza alivyo
aliyotenda katika Kristo
aliyotenda katika Kristo,
alipomfufua katika wafu,
alipomfufua katika wafu,
akamweka mkono wake wa
akamweka mkono wake wa kuume wenye nguvu,
katika ulimwengu wa roho,
katika ulimwengu wa roho, si ulimwengu huu peke yake, katika ulimwengu wa roho, akafanyaje?
juu sana kuliko ufalme wote
Juu sana kuliko falme zote za waganga na wachawi, mapepo na kila sultani,
na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina,
na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajalo,
wala si ulimwenguni humu
Si ulimwenguni humu mpaka wapi?
bali katika ule ujao.
Katika ule ujao,
Akavitia vitu vyote
Akavitia vitu vyote chini ya nini?
chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote
Chini ya miguu yake, Akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote,
kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote.
kwa ajili ya kanisa ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu katika anayekamilika katika vyote, ndani ya vyote na katika vyote. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Hii ni habari njema ya kwamba mateso ya Kristo, kifo cha Kristo, mapigo ya Kristo ilikuwa ni kwamba mimi na wewe nikawe maisha ya mshindi, nikaishi katika maisha ya ushindi, si maisha ya kushindwa, si maisha ya kufeli, ni maisha ya kusonga mbele, ni maisha ya ushindi wa Bwana. Wapi shangwe na vigelegele? Wapo watu wamekata tamaa katika maisha yao, wapo watu wamekata tamaa katika biashara zao, wapo watu wamekata tamaa, hawajui nini watafanya. Sikiza, Yesu alitufilia pale msalabani, alibeba pale msalabani ili ya kwamba tukawe huru, ili ya kwamba tukawe washindi, tukashinde kila jambo ndani ya maisha yetu. Hii ni habari njema ya kwamba Yesu alikuja sisi tukawe washindi, zaidi ya washindi. Maana walidhani ya kwamba walipomuua, walidhani ya kwamba wameshinda. Walipomuua Yesu walidhani wameshinda, kumbe badala yake Injili. Walipomkamata Yesu wakamweka katika msalaba, wakamng'olea pale. Yaani mtu amekufa lakini hawakuamini.
Wakabidi wachukue mkuki, wakaenda wakamdunga mkuki, damu ikamwagika. Ilipofanya hivyo, wakajua kwamba jamaa huyo amekufa. Wakaenda wakamzika. Walipomzika, wakachukua jiwe kubwa. Lile jiwe si jiwe tu, walikuwa wanamaanisha kwamba huu mwili wako uozee hapa ndani kwa ndani, hautainuka tena, hutatoka tena. Hawakujua ni nani, hawakujua Yesu ni nani, hawakujua kuna nguvu inayofanya kazi, hawakujua yuko Mungu anayeweza kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya tatu, sema siku ya tatu, siku ya tatu,
Siku ya tatu.
Siku ya tatu.
kina mama wakaenda mbio kaburini kwenda kumpaka mafuta Bwana Yesu. Ilikuwa ni Jumapili njema. Walipofika wakaona jiwe halipo pale kaburini, limeondolewa. Wakaulizana, ni nani aliondoa jiwe? Ni nani aliondoa jiwe? Wakaona malaika, wakamwambia kwamba hatumuoni Bwana, tuambie Bwana mahali alipo. Akawaambia kwamba kwani hamkusadiki ya kwamba aliwaambia atateswa, atazikwa na siku ya tatu atafufuka? Sema amen. Ufufuo wa Yesu kwetu ni maisha ya ushindi. Sema amen.
Amen.
Ufufuo wa Jehova Masia ni ushindi katika maisha yetu. Kwa hivyo alipokuwa kule kuzimu, kukawa na vita ajabu. Malaika wa shetani na Yesu Kristo wakapigana, maana bado shetani alikuwa amezuia funguo. Walipopigana kule, mashetani wakashindwa, maana Yesu alikuwa anang'ara ajabu. Yesu akasema, give me the keys. Give me the keys. Shetani akasarenda, maana alitetemeka, alishindwa kuzuia, akaenda akapeana funguo za mamlaka, akapeana funguo za kuzimu, akapeana funguo za baraka, akapeana funguo za ushindi, akapeana zote kwa Yesu, na Yesu akatoka akiwa amezibeba. Na ndio maana akamwambia Petro ya kwamba juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa na milango ya kuzimu haitalishinda kamwe. Sema amen. Tumeahidiwa maisha ya ushindi wapendwa. Uko pale unaona maisha ya kushindwa, uko pale unaona kwamba nguvu za giza zimekushinda, uko pale uko na hofu ya wachawi na waganga, uko pale unasonga songa na mapepo na majini. Kuja mahali hapa leo upate uponyaji wa Bwana unapomwamini Bwana. Amen. Kuja mahali hapa upokee uponyaji wa Bwana, maana Bwana alikuja kutuweka huru, alikuja kutupatia maisha ya ushindi, alikuja kwamba tukae watu wenye neema ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa, unapomwamini Bwana, unapomwamini Bwana peke yake, unaishi maisha ya ushindi. Toka kule mahali unaambiwa kwamba leta michanga, lazima mpaka maji yaombewe. Watu wanatembea na machupa ya mafuta kwamba ni anointing. Sikiza, neno la Bwana linamaliza kila kitu unapomwamini Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio Paulo akawaambia Wakorinto, unaposoma Wakorinto ya pili 5:7 ya kwamba tunaishi kwa imani, hatutembei kwa kuona. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa kumwamini Bwana peke yake. Tunaishi kwa imani, tunatembea kwa imani, tunakula kwa imani, si kwa kuona. Wapo watu wanaozua vitambaa eti mia mia, mnaponunua wekeni kwa biashara zenu, mnadanganywa. Yesu peke yake ni dawa ya kila kitu. Yesu peke yake ni dawa ya kila kitu katika ndoa zetu. Yaani watu wapo wanatafuta watoto, wanaenda kwa waganga, wanaambiwa kwamba leta kuku mweupe, leta kuku mweusi, leta kuku mwekundu. Sikiza, the difference, utofauti ni kwamba ni manyoya peke yake, lakini nyama ya kuku haina weupe, haina wekundu, haina weusi. Ni manyoya peke yake ndiyo yanakuwa meusi, yanakuwa meupe, nyingine ni gani? Nyekundu. Watu wanadanganywa. Alafu baada ya hapo jamaa aenda kufagilia nyama, wewe unaenda kuweka ugali na maji na chumvi. Umelaniwa vya kutosha. Tokeni huko, tokeni huko kwenye giza. Yesu anawaita mkombolewe kwa bure, yaani uponyaji bure, Msamaha wa dhambi bure, wokovu bure, uponyaji bure, ushindi bure, baraka bure, si ya kulipia. Hatuna kile kitu tunaweza mlipa Kristo. Neema yake inatosha. Neema ya Bwana inatutosha. Amen. Haleluya. Damu ya Yesu imetukomboa wapendwa, na imetuweka huru, na imetuweka huru wa ajabu. Kwa hivyo unapomwamini Bwana peke yake inatosha. Unapomwamini Bwana, tunapoimba wimbo huu, naomba tu usonge mahali hapa ukiwa na mahitaji yako, tukaweze kumwamini Bwana, tukaweze kumwomba Bwana, naye Bwana akatupatie neema ya ajabu. Uko pale umeishi maisha ya tabu, twende. Uko pale umeishi maisha ya tabu, umeishi maisha ya kuteswa, umeishi katika maisha ya magonjwa, umeishi katika maisha ya laana. Unapokea mshahara lakini haujui unaisha vipi. Bwana anaweza. Bwana anaweza fungua. Bwana anaweza ponya. Bwana anaweza tetea. Bwana anaweza linda. Bwana anaweza rudisha katika maisha yako. Hebu ukiwa na uwezo unaweza simama pale mahali ulipo, tuweze kumwabudu Bwana pamoja, na usonge tu mahali hapo kwa ajili ya maombi, kwa kumwamini Bwana.
Hakuna jambo lililo gumu kwa kumshinda Yesu. Naweza, unaweza, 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 hakuna
Unaweza Yesu kutawala. Unaweza Bwana kuachilia uzima ndani yetu.
Unaweza, unaweza, unaweza Baba, unaweza, hakuna kama wewe. Imba, unaweza, unaweza, unaweza Yesu.
Asante Mungu mwenye nguvu na mwenye mamlaka.
Ndio Yesu.
Bwana, ni kweli ya kwamba wewe unaweza.
Kwamba Yesu unaweza Bwana.
Unaweza Yesu.
Yesu Bwana.
Inawezekana kwamba uko pale lakini hujampokea Kristo katika maisha yako.
Ndio Lord.
Yesu huyu anaweza na Yesu huyu anaokoa.
Ndio Bwana.
Yesu huyu anaponya na analeta ushindi.
Ndio Lord.
Analeta uzima, anafungua vya ajabu.
Ndio Bwana.
Mwamini tu Bwana tunapoomba ombi hili kwamba Bwana akaweze kutenda mema, akaweze kuanza maisha mapya tunapoendelea kumaliza mwaka huu wa 2025.
Ndio Yesu. Ndio Bwana. Ndio Yesu. Ndio Bwana.
Bwana akatupatie neema na nguvu na ushindi ndani yetu, ili jina lake Bwana likatukuke, kwa sababu Kristo anaweza.
Ndio Yesu. Ndio Lord.
Sema: Bwana Yesu, mimi mwenye dhambi naja mbele zako, sistahili ee Bwana, nisaidie katika maisha yangu.
Bwana Yesu, mimi mwenye dhambi naja mbele zako, sistahili e Bwana, nisaidie katika maisha yangu.
Natamani Bwana leo kuanza maisha mapya na wewe, nisamehe dhambi zangu, nitakase kila uovu, nakubali ya kwamba ni mwenye dhambi mbele zako Bwana, si chochote mbele zako, ni mdhaifu na ni mpungufu mbele zako.
Natamani Bwana leo kuanza maisha mapya na wewe, nisamehe dhambi zangu, nitakase kila uovu, nakubali ya kwamba ni mwenye dhambi mbele zako, Bwana, si chochote mbele zako, naishi na ni mpungufu mbele zako.
Bwana, siku ya leo nakiri dhambi zangu mbele zako, ukanioshe na ukanitakase, ukanisamehe kwa damu yako ya bei kali, na ukaniweke huru Bwana mbele zako.
Bwana, siku ya leo nakiri dhambi zangu, ukanioshe, ukanisamehe Jehova, ukaniweke huru.
Ninakukiri siku ya leo kuwa Bwana na Mwokozi, nakukiri kuwa Bwana na Mwokozi ndani ya maisha yangu.
Nakiri kwamba siku ya leo, nakiri kwamba leo kwamba siku kanisaidie Yesu, kanitawale,
Bwana ukanisaidie na Bwana ukanitawale. Chukua Bwana maisha yangu, kaanze maisha mapya nami.
chukua maisha yangu kaanza maisha mapya, kanitengeneze Yesu, kakuwe wako, kanibadilishe kwa utukufu wa jina lako.
Bwana ukanitengeneze nikakuwe wako, ukanibadilishe kwa utukufu wa jina lako. Naomba haya kwa imani ya kwamba leo nakiri wokovu, naamini na kuokoka katika jina la Yesu Kristo.
Naomba haya kwa imani, nakiri wokovu, naamini ya kuokoka katika jina la Yesu Kristo.
Naomba na kuamini.
Naomba kuamini.
Naomba na kuamini.
Wapi shangwe na vigelegele Bwana?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu uliye hai, tunalisifu Bwana jina lako kwa kila nafsi iliyokiri maeneo haya.
Ndio Bwana. Ndio Lord.
Bwana, ni wewe uliyeleta wokovu katika ulimwengu huu, ya kwamba Bwana kila atakayeliamini jina lako ataokoka, kama unavyosema katika Bwana Warumi Mfalme 9 na Bwana aya ile ya 10 ya kwamba Bwana kila atakayelitia jina lako Bwana ataokoka.
Yes. Ndio Bwana. Oh Lord. Ndio Bwana.
Tupatie Bwana neema siku hii ya leo, tukaendelee kuchumilia Bwana kutafuta wokovu wako, maana wewe ni Mungu mwaminifu.
Ndio Bwana.
Yapo Bwana mahitaji mbalimbali katika watu wako waliolisikia neno katika mtaa huu Bwana wa Kibarani, tunaomba Bwana uzima mahali hakuna uzima, mahali Bwana watu walikufa, tunaomba Bwana kufufuliwa na uzima wa ajabu, tunaomba uponyaji, tunaomba kufunguliwa, tunaomba Bwana utakaso wa ajabu, tunaomba urejesho wa ajabu katika jina la Yesu Kristo.
Oh Lord. Yes. Ndio Bwana. Yes. Yes. Ndio Bwana. Ndio Lord. Ndio Bwana. Yes.
Mahali mapepo walikanyaga, mahali mapepo na usultani Bwana walikamata, mahali uganga na uchawi walikamata, Yesu, kwa damu yako ilitukomboa, kwa damu yako ilituweka huru.
Ndio Bwana. Yes.
Sasa hiyo damu yako Bwana ikatukomboe, ikalete uzima ndani yetu, ikalete ufufuo wa ajabu ndani yetu, ikalete urejesho wa ajabu, ikalete kuhesabiwa watu wenye haki Bwana mbele zako, kwa utukufu wa jina lako.
Ndio Bwana. Ndio Lord. Yes. Oh Lord. Ndio Bwana. Oh Bwana.
Tunalitangaza jina lako Bwana, maana limetukwa katikati ya majina yote.
Oh Bwana.
Bwana, pewa sifa na utukufu, maana Mungu mwaminifu.
Yes. Oh Bwana.
Tunapofunga Bwana mkutano wa siku ya leo, tunaomba kibali, tunaomba nguvu yako, tunaomba uzima wako ndani yetu Bwana, katika safari zote tukatembee Bwana pamoja nawe, maana wewe ni Mungu mwaminifu.
Lord. Ndio Lord.
Tunaomba haya yote kwa imani katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Nasema katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Tunaomba na kuamini, mtu aseme
Amen.
Amen. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? Amen, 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 amen.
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 Shangaza Baba,
Baba yangu wanishangaza Baba.
wanishangaza Baba, wanishangaza Baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutaenda kuabudu Mungu wetu na matoleo yetu, na Mungu atazidi kubariki. Waimbaji, tupe wimbo.
Baba yangu wanishangaza Baba,
Baba yangu wanishangaza Baba,
oh Baba yangu wanishangaza Baba,
Baba yangu wanishangaza Baba,
oh Baba yangu wanishangaza Baba,
Baba yangu wanishangaza Baba,
Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu?
shangaza Baba, wanishangaza Baba, wanishangaza Baba,
Baba, Baba, Baba, za Baba.
Wanishangaza Baba, oh wanishangaza Baba. Oh, inuliwe Bwana wa mabwana, ni Yesu ametenda mema.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe.
Yeah. Oh, inuliwe Bwana wa mabwana, ni Yesu ametenda mema. Ni Yesu, oh, inuliwe Mungu wetu leo, ni Yesu ametenda mema. Yeah. Oh, inuliwe mjini Kibarani, ni Yesu ametenda mema. Ay. Oh, inuliwe mjini Mombasa, ni Yesu ametenda mema. Ainuliwe, ainuliwe. Oh, inuliwe Bwana wa mabwana, ni Yesu ametupa uzima. Yeah. Oh, inuliwe kwa yale ametenda, ni Yesu